Ipo Simba Sport Club, basi huwezi ukamkosa Kisugu. Inakuwaje brother?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tuko njema, ni jambo la kushukuru kwa sababu afya ndio kila kitu. Kwa hiyo tumeamka salama, tuko njema, ni jambo jema la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mnyama ameshaanza kuonyesha makali yake kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kilio cha watu wengi ni kwamba timu haichezi kwenye shape ambayo inatakiwa. Wewe unaionaje?
Simba tunahitaji shape ya kucheza, Simba tunahitaji point. Tulicheza mwaka jana, tulionyesha shape nzuri, tukapata magoli mengi, tukafungwa mechi chache, tukafungwa magoli machache, lakini mwisho wa siku wapinzani wetu ndio waliochukua ubingwa. Kwa hiyo kikubwa mwaka huu tumekuja na slogan nyingine. Piga ua point tatu lazima. Sisi tunahitaji point ili kuona kana kwamba tunapataje ubingwa. Unajua kuna maneno mengi yanatengenezwa, jambo ambalo mimi kama Kisugu siwezi kulikubali. Kimsingi vyovyote itakavyokuwa ndani ya dakika 90 mbora ni yule ambaye anaweza kuchukua nini? Point tatu. Ball position, kuongoza, kupiga pasi nyingi bila point inakuwa haina maana yote. Kwa hiyo wanaolalamika waache waendelee kulalamika, lakini sisi tunaendelea kushukuru, tunaendelea kufurahi, tunaenda kuisupport timu yetu kwa sababu tunapata point tatu.
Watu wanasema kwamba Simba ina kikosi kizuri, lakini kocha pale kama vile mmepigwa yani.
Toka aje Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwalimu Robertinho hajawahi kufungwa. Amecheza michezo 12 kwa NBC League, amefanikiwa kuwini michezo 10 na ameturuhu michezo miwili kwa maana ya Azam pamoja na Namungo FC. Ameshinda zaidi ya magoli 28. Amefungwa haitazidi magoli 8. Kwa hiyo mtu ambaye anayekuja na experience yake akisema kwamba mwalimu hafai, huyu atakuwa hafai yeye. Unajua shida Tanzania, mpira umevamiwa sana na vijana. Leo hii Konda wa daladala tayari amekuwa na yeye mwalimu anakwenda kumkosoa Robertinho. Sio mara vizuri. Mchoma miogo naye amekuwa mwalimu kwenda kumkosoa Robertinho. Lakini kimsingi lazima tuheshimu. Robertinho ni taaluma ambaye ameisomea. Leo unakuja kutuhamasisha vipi kwamba kocha huyu hafai, aliyakuwa toka aingie kwenye NBC League kwenye nchi hii hajawahi kupoteza mechi. Kwa nini unatuambia hafai? Ni maneno ambayo nafikiri yanatengenezwa na watu ambayo haitaki mema klabu ya Simba. Naamini kwamba uongozi wa Simba ni watu makini, wanachama wa Simba ni watu makini. Tutaendelea kumsupport mwalimu wetu ili kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio mwaka huu.
Lakini Kisugu, unasema mchezo mpira wa wazi hauchezwi chumbani, unachezwa uwanjani, na ndio maana wanasema wanaona makosa mapema kabla mambo hayajawa mabaya zaidi.
Aniona kosa nani? Nani anaona kosa? Mchoma miogo? Nani anaona kosa? Konda wa daladala? Nani anaona kosa? Mnani fundi mwashi? Brother, unapozungumzia Simba sasa hivi unazungumzia mabingwa ngao ya jamii. Mwalimu nani?
Robertinho.
Sasa nani anasema kwamba Robertinho hafai?
Wanasema hata ngao ya jamii yenyewe ni anado, dakika mechi 90, dakika 90 mechi mbili, hakuna hata goli, yote ni kwa penalti tu.
Ni approach. Kuna game ambayo mwalimu anajua anahitaji kuqualify kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na kuna game mwalimu anaingia na approach anajua kwamba hii tunahitaji ushindi, tunahitaji pointi, tunahitaji magoli kwa sababu anaenda kutusaidia. Tumekwenda Tanga, tumekwenda kimkakati. Tumekwenda Tanga aliyekuwa tukijua miaka miwili tumepoteza mataji. Tumekwenda Tanga tumehakikisha kwamba tunahitaji taji. Mwalimu amekwenda Tanga kimkakati. Ndio? Mechi ambazo tunahitaji magoli baada ya kutoka Tanga, tukaenda zetu Manungu, mtu amekula ngapi? Magoli yamepatikana kupatikana. Tumetoka zetu Manungu tumeingia Dar es Salaam, maana yake tumekuja kucheza na Dodoma Jiji, kala ngapi? Magoli yamepatikana kupatikana. Brother, unapozungumzia Robertinho unamzungumzia professional coach. Ni mwalimu ambaye anajua leo Simba wanahitaji nini. Hapa tunahitaji suluhu kwenda qualify au tunahitaji point. Sisi ndio tupekee kwa mara ya kwanza tumeka record kwenye Afrika. Mfalme wa tano. Watu Arabu wanalia, kocha Robertinho. Kwa hiyo niseme tu haya maneno ambayo yanaokotwa kwa uza miogo, sijui kwa kutoka kwa uza karanga, sisi Simba hatuwezi kubaliana nayo. Kimsingi tutakwenda kuunga mkono mwalimu wetu, tutaunga mkono management ya Simba, tutaendelea kuwapa support wachezaji wetu ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Bwana, umezungumzia mechi ya Mtibwa kule, anasema ukuta wa Yeriko umegeuka kuwa ukuta wa makaratasi bwana.
This is football. Huu ndio mpira. Na asili ya neno mpira ni mchezo wenye makosa yenye kujirudia. Unaweza ukakosea sasa hivi ukarekebishwa pia ukarudia. Ni kubali tu kwamba defense square ya kuamka vizuri, tuliruhusu magoli mawili ya ambayo mimi naweza kusema kwamba ilikuwa magoli mepesi. Otherwise this is football. Uwezo ukacheza dakika zote 90 au ukacheza siku zote ukapatia. Iko siku utaamka vibaya utakosea. This is football.
Ni kweli kwamba Simba bila Inonga pale nyuma kunakuwa na pengo kubwa sana.
Sio kweli. Simba tunachukua ngao ya jamii bila Inonga. Simba tunamkanda Dar es Salaam Young Africans Tanga bila Inonga. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo Inonga ni mchezaji sehemu ya Simba. Anapokosekana Inonga kuna watu wengine watachukua nafasi ya Inonga. Na ndio maana Simba Sports tumesajili wachezaji zaidi ya 27 28. Maana yake alipokosekana mmoja, mwingine anakuja kurecover. Si ndio? Mimi binafsi leo ukiniuliza, unafika mahala unajiuliza Inonga akirudi akiwa sawa anaweza kuchukua nafasi ya nani? Kwangu Kennedy Juma amekuja amecheza vizuri.
Ameonyesha utulivu, ameonyesha uwezo mkubwa. Kwangu Chamalon ameonyesha kitu kikubwa. Shomari Kapombe tunaye, Mohamed Hussein Tshabalala tunaye. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuumia kwa Inonga hakuja kuja kuleta mtetereko mkubwa katika klabu ya Simba, katika wachezaji wa Simba. Inonga ni mchezaji wetu na naamini akirudi performance yake itaendelea, lakini haya maneno hayana msingi yote ya kusema Simba bila Inonga haiwezi kufanya, haiwezi kwenda. Ni maneno tu ya mitaani.
Watu wanasema kwamba bana Simba ni timu kubwa Afrika ya saba kwenye viwango vya CAF, lakini jambo ambalo limewashtua watu wengi zaidi ni kwamba mnasajili kocha ambaye hana vigezo vya ligi kuu soka Tanzania bara, kocha msaidizi wa Simba Sport Club, ambapo TFF alitoa taarifa kwamba yule kocha bana hakidhi vigezo.
Waandishi wa habari, tumieni taaluma yenu vizuri, nendeni mkawaeleze vizuri Watanzania, kwa sababu mmekuwa kioo cha jamii na naamini kwamba Watanzania wengi wanahitaji kupata taarifa kutoka kwenu. Hakuna mwalimu Simba aliyekosa kuwa na cheti ambaye hastahili kukaa katika technical bench, lakini ni utaratibu wa mpira. Unajua leseni za wakocha hawa naweza kuzifanyisha kama leseni za gari, kuna muda lazima ukafanyaje, ukalinyua. Unaposema kwamba huyu hana leseni hastahili kukaa kwenye benchi, nafikiri sijui watendei haki. Kimsingi tu Simba tumeajiri walimu wote wana vigezo, isipokuwa kama kuna utaratibu ambao walimu wa Simba hawajafuata, basi unastahili ufuatwe, ili mradi waweze kukaa kwenye benchi tuweze kuliendesha gurudumu la Simba mbele zaidi.
Bana, sasa hivi mnyama kweli anaonekana kuwa na makali zaidi na kikosi chake kimekuwa ni kipana tofauti na msimu uliokwisha. Kuna taarifa kwamba Simon Happygod Msuva yupo kwenye mawindo yenu. Hizi taarifa zina ukweli wowote huko Kisugu? Na nadhani Msuva akija pale Simba anaongeza kitu.
Kwangu, kwa Simon Happygod Msuva, kwa taarifa za kuja Simba Sports, no comment.
Lakini unahisi akija kwa mfano anaweza kuongeza kitu kwenye kikosi chenu?
Kama atakapokuja viongozi wakaona kwamba anafaa kuja Simba, technical bench likampitisha kuja Simba, scouting wakampitisha kuja Simba, sisi wana Simba tutampokea kwa sababu kila mchezaji wetu tuna haki ya kumpokea. Lakini kwa mengi issue ya Msuva kuja Simba Sports nasema no comment. Msemaji wa Simba Ahmed Ally naamini kwamba atakuwa na nafasi nzuri ya kulifafanua hili au management ya Simba. Ninachoamini siku zote, taarifa za Simba zinapatikana kupitia kwa msemaji wa Simba, taarifa za Simba zinapatikana kupitia katika vyombo vya Simba. Kwa hivi sasa swala la Msuva siwezi kulizungumza na ndio maana nimesema no comment.
Lakini tuzungumzie sio kwamba usajili, lakini wanasema maneno ambayo yako mtaani hivi sasa, wanasema kwamba huwa Simba inasajili sehemu ambapo Yanga wanatoa nyayo zao. Kwa mujibu wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ukizungumza nao wanasema hivyo kwamba wachezaji wale wote ambao Simba wamewasajili, aidha Yanga alishawahi kwenda ku approach au alijaribu baadaye akaona kuna mapungufu akaamua kuachana nao. Hata ile ambayo inaendelea hivi sasa la Simon Msuva inasemekana kama vile walianza wao, lakini baadaye walivyoachana nao ndio nyie mnakwenda kuweka miguu yenu pale.
Ni ngumu sana kuwajibu mashabiki wa Yanga kuhusu swala wanavyosema mashabiki wa Yanga. Lakini kimsingi niseme Simba siku zote tunachoamini, tunahitaji kuwa na crew nzuri, tunahitaji kuwa na wachezaji wazuri kwenye timu yetu. Tunapomuona mchezaji mzuri na tunapomuona kwamba ana uwezo wa kusaidia Simba, management ya Simba wako tayari kwenda kumchukua kuja Simba. Sio Simon tu Msuva, yoyote Simba tutakayemuona. Na ndio maana leo Simba tumemsajili goalkeeper kutoka Morocco, Bwana Ayub, kutoka FC Rabat. Baada ya kuona kwamba ana kitu anaweza kutusaidia katika Simba Sports, tukamtoa FC Rabat, tukamleta wapi? Simba Sports. Tukamchukua Luis Miquissone kutoka kwenye klabu bora namba moja kwa ubora hivi sasa katika bara la Afrika, Al Ahly. Tulipomuona anafaa, tukakwenda kuvunja mkataba, tukamleta Simba Sports. Na Simon Happygod Msuva, Simba wakimuona anafaa na wakiona kwamba mahitaji ya God Msuva yanahitajika, basi no doubt, no comment, mwache aje Simba. Lakini seme tu hili jambo la kusema Yanga wao wanaona mchezaji mzuri, sisi tunakwenda kumchukua, yawezekana pia Yanga waka scouting wetu kwa sababu tunawatuma hawana hela. Maana yake wao kama wanamulika alafu wachezaji tunakwenda kuchukua sisi, maana yake mchezaji haji bure kwenye timu, anakuja baada ya kuona ofa kubwa. Na hili niwaambie tu mashabiki wa Yanga, tutachukua mchezaji wowote kwenye nchi, wao wakimwona anafaa na sisi tukimwona anafaa, tukipiga bato Yanga hawezi kuingia bato na sisi. Hawawezi kuingia bato na sisi. Unawezaje kuingia bato na bilionea kijana katika bara la Afrika Mohamed Dewji maarufu Mo? Nani anaweza kupiga naye bato?
Wanasema
Ndio timu ya kwanza Afrika Mashariki ya Kati inaingia kwenye record kuchukua mchezaji kutoka wapi? Morocco, FC Rabat. Goalkeeper namba 1 FC Rabat. Goalkeeper namba 3 wa timu ya taifa la Morocco ambaye ndio mwaka wa kwanza, mwaka jana nafikiri mwaka huu wamekwenda nusu finali ya kombe la nini? La dunia. Ayubu alikuwemo kwenye kikosi. Brother, si mchezo. Nani pale Yanga anaweza kupiga bato na Mohamed Dewji almaarufu Mo? Nani?
wanasema na GSM.
Kwa hiyo wao waendelee kuwa mascouting wa Simba. Wao wakenda wakipointi, sisi tukimwona mchezaji mzuri tutamchukua kwa sababu uwezo huo tunao.
Sasa michuano ya kimataifa imeshaanza. Mimi naamini wewe ni mdau wa soka nje ya kuwa shabiki wa Simba Sport Club. Timu za Tanzania zinashiriki kwenye michuano ile kwa sasa ambazo zimeanzia hatua ya awali.
Hapa kuna Singida Big Stars, kuna Azam FC pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Tuanzie kwa upande wa kombe la shirikisho, walau kwa ufupi tu. Azam FC anapoteza akiwa ugenini. Unadhani changamoto ya Azam iko wapi hasa?
Mimi nafikiri kwamba Azam kuna sehemu lazima ajiulize. Azam wamekuwa wakiwika sana kwenye usajili, lakini tofauti ya kwenye pitch Azam waone. Kimsingi niwaambie tu Azam Football Club, haya mashindano ni magumu sana, si ndio? Mwaka jana walipencha mechi moja wakatolewa shirikisho. Mwaka huu wamekwenda ugenini wamepoteza goli 2-1. Naamini kwamba wakijipanga vizuri, naamini wakija kupambana vizuri, naamini tukiendelea Watanzania kuwapa support katika uwanja wa Chamazi Complex, na imani hatua hii ya awali Azam Football Club atavuka. Lakini niwahusie tu, haya mashindano ni magumu, yanahitaji maandalizi yaliyokuwa na uhakika, yanahitaji kwenda kupambana ili kuweka nchi salama. Maana yake nini? Azam akaenda kupambana vizuri kwenye mashindano, Singida United akapambana vizuri kwenye mashindano, Dar es Salaam Young Africans akapambana vizuri kwenye mashindano. Simba hatuna mashaka naye kwenye mashindano haya. Kimsingi tutaliweka taifa salama kuona mwakani pia tunapeleka timu nne. Kwa hiyo niwaambie tu Singida pamoja na Azam pamoja na Dar es Salaam Young Africans wajiandae vizuri mashindano.